Hapa ni nyumbani na nyumbani hatunaga jambo dogo, na ukitaka jambo lako lisipoe basi hakikisha unakuwa na watu kama Mwijaku. Mambo vipi bro?
Mambo safi, kwema.
Ya, umependeza.
Kawaida yangu, kwa sababu nilimchukua Suti Bega na vijana wake watano nikakaa naye China ndani ya wiki mbili nilizokaa China. Tunabuni namna gani nitakuja hapa tarehe 15 nitatokea.
Okay.
Kwa hiyo huu mshono mara ya mwisho rais wa Nigeria wakati anakabidhi kijiti baada ya kupata uhuru, ndipo pale mshono huu ulitumika na baadaye ukapigwa marufuku. Katiba ya Nigeria hairuhusu kuweka nakshi nakshi kama hizi kwa sababu mtakuwa mnamuenzi muasisi wa taifa lile.
Mbona wewe umeweka?
Yes, kwa sababu niko East Africa kwa mara ya kwanza na kibali kilitoka kwenye balozi ya Nigeria hapa Tanzania kuwa naomba nitumie mavazi haya kama ishara ya nguli katika mafanikio hasa wajasiriamali wadogo wadogo kupitia Jirani ya Crown FM.
Okay, watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kujua Mwijaku atafanya nini. Leo tarehe 15 mmetambulisha kipindi cha Jirani. Tuambie kwanza umejipangaje na watu wategemee nini kutoka kwako?
Watu wasitegemee kipindi changu kitakuja kushindana na vipindi vingine vya kimbea. Kipindi changu kinakwenda kutoa tija na kinakwenda kutoa fursa kwa watu wanaotaka kufanikiwa.
Okay.
Kumekuwa na dalili watu wananipigia simu, wanakuja ofisini, Mwijaku naomba connection, naomba hapa, sijui nataka hiki, nataka no. Kupitia Jirani utazipata connection. Hapa kutakuwa na muunganiko wa wajasiriamali. Tutaungana vipi? Sisi tutajibezi namna gani TPSF inafanya kazi kupitia programu yao ya Poto kwa wajasiriamali wadogo wadogo, lakini hapo hapo tukiwapata watu ambao ni wavumbuzi wazuri, tutawapeleka COSTECH kwenye segment yao ya buni. Ile ni serikali inahitaji wabunifu. Sasa kupitia sisi tunakwenda kuwachimba wajasiriamali wadogo wadogo na tunawapa connection. You don't need to call someone, you don't need to kuja hapa Crown FM, Crown Media, useme jamani naombeni connection na mtu fulani. No, ukisikiliza kipindi cha Jirani saa 6 mpaka saa 9 unapata tobo, ujue wapi kwenye mafanikio. Kuna watu wanauza mihogo kutoka Ikwiriri, anakuja kuuza Magomeni shilingi 500 mtu anauza. Unajua mhogo huo huo ambao unalimwa Ikwiriri, Paris, France pale una thamani ya kiasi gani? Mimi nilienda Paris.
Hapana.
Unajua mhogo huo Indonesia una thamani ya kiasi gani? Mhogo huo unajua China una thamani ya kiasi gani? Mimi nimezunguka katika nchi zote hizo na kwenda kuweka mbivu na mbichi wa Tanzania waweze kunufaika kupitia Jirani. Na ninakuhakikishia ukisikiliza Jirani ndani ya miezi 6 ukiwa mjasiriamali haujatoboa, njoo hapa Crown nichome moto. Mimi hapa nichome moto, nitasimama pale katika barabara nichome moto.
Aje?
Ukisikiza Crown FM wewe ni mjasiriamali, haujafanikiwa, haujatoboa. Labda uwe malaya. Sababu ukiwa na tabia za kimalaya huwezi kufanikiwa. Lakini ukiwa na discipline ya kutunza pesa, hii unawekeza unatunza. Ukisikiza Crown FM alafu ukasikiza kipindi cha Jirani 6 mpaka 9, miezi 6 hujafanikiwa, njoo pale nitakaa hivi, mtanitia petroli, mtanichoma moto na kufa, mnanizika.
Sawa, inaonekana mmejipanga kweli kweli. Basi neno la mwisho kwa wasikilizaji, lakini pia tupe ahadi kwa mfalme Kingkiba, una cha kumwambia nini?
Sana. Kwanza nimshukuru Alikiba. Mimi ndio mfanyakazi pekee kupitia Crown Media niliyoajiriwa afu nikapewa likizo ya wiki 3 kwenda kukaa Dubai na familia yangu kwa pesa ya mfalme Alikiba. Nani kama Alikiba?
Hakuna.
Hakuna. Mabosi wengi wanatakiwa wajifunze kupitia Alikiba. Nimesajiliwa akaniambia nenda kapumzike na familia yako uje na akili fresh kuja kuanza kufanya kipindi. Nimesafiri na familia yangu, katumia zaidi ya milioni 70 kukaa mimi Dubai wiki 2 na hoteli za kifahari.
Wow.
Na pia ni msifu kwa uongozi wake, ni mzuri sana. Nimeanza kunenepa. Rangi yangu inarudi. Watu wengi zamani walikuwa wananiita mimi mweusi. Mimi si mweusi. Ni weupe wa kahawia.
Weupe wa?
Wa kahawia ndio sisi hapa, weupe wa kahawia.
Naona.
Hakuna binadamu mweusi. Nimekuja kugundua baada ya kuja hapa katika familia ya nyumbani.
Kweli.
Kwa hiyo shukrani za kipekee zimfikie Kingkiba Alikiba kokote alipo. Nimshukuru pia mama yake mzazi kwa kumzaa. Nimshukuru pia baba marehemu baba yake kwa kuamua kumuoa mama yake na kisha kupata kijana yule ambaye Alikiba leo amekuwa tuni ya taifa hili, amekuwa furaha taifa hili. Mungu ampe maisha marefu, amwepushe na UTI sugu, hasa asizijua Zuma.
Kwa wasikilizaji?
Wasikilizaji wakae mkao wa kula, ndio muda wa maokoto huu. Yaani kupitia Jirani na kuhakikishia kila unaposikiza unaondoka na madini. Leo tumeondoka na dini moja kubwa sana. Leo nimetoa darasa la watu wanaoenda kukopa kwenye kausha damu. Tumewambia suluhisho ni nini. Umesikia pale suluhisho ni nini? Sasa ukifuata suluhisho hujatoboa ndani ya mwezi mmoja, nifuate. Alafu pia wewe wakati unaanza kazi nilikuwa sikuelewi. Nilikuwa sikuelewi kabisa, lakini leo sasa hivi nimeanza kuelewa.
Naonekanaje?
Unaka mgongo?
Kweli. Hapa ni nyumbani.
Kabisa, na nyumbani kweli. Akibisha hodi mtu mfungulie.
Milango iko wazi.
Usiwe na roho mbaya. Hakuna mwenye roho mbaya akafanikiwa.
Sawa, milango iko wazi.
Watoto wa 2000 hawa jamani. Kwenye nao makini.
Hala.
Allah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.